Kama ni mara yako ya kwanza unatembelea chaneli yetu ya Top 5 Media, tunakuomba ubonyeze neno subscribe, kisha kwa chini itatokea alama ya kengele. Tunakuomba ubonyeze kengele hiyo ili uwe wa kwanza kupokea taarifa katika chaneli yetu. Asante.
Taarifa kubwa ya kimichezo ambayo tunakwenda kuiangaza kutoka katika klabu ya soka ya Simba siku ya leo ni kwamba kocha mpya wa Simba Abdelhak BENCHIKHA, raia wa Algeria, ambaye alitua na msaidizi wake Farid Zemiti wa Algeria na kocha wa viungo Kamal Boujnane wa nchini Algeria, amempa mzawa Selemani Matola jukumu la kupendekeza na kusajili wachezaji wazawa kwenye dirisha hili dogo la usajili ambalo linatarajiwa kufunguliwa tarehe 16 ya mwezi Disemba mwaka 2023, ambapo dirisha hili litakwenda kufungwa hapo Januari mwaka 2024 tarehe 15. Matola ambaye ana mkataba wa kuifundisha timu ya vijana ya Simba alirudishwa timu kubwa baada ya kuondolewa kwa kocha Roberto Oliveira Robertinho. Hivyo uongozi wa Simba ulimpa nafasi hiyo Matola na Daniel Cadena kukaimu hadi walipompata kocha mpya. Habari za ndani ambazo tumezipata ni kwamba BENCHIKHA ameridhia kumpa jukumu hilo Suleimani Matola ambaye ni mchezaji wa zamani wa Simba, kwani anawajua vizuri wachezaji wa ndani zaidi yake, na bodi ya wakurugenzi Simba pia imebariki suala hilo. Chanzo cha kuaminika kutoka ndani ya klabu ya soka Simba kimesema kwenye usajili Matola atashirikiana na Cadena kuandaa ripoti nzima ya kikosi chao na kutoa mapendekezo ya nani abaki na nani waachane nao katika kipindi hiki cha usajili, dirisha dogo la usajili ambalo linafunguliwa rasmi Disemba 16 mwaka huu. Kwa upande mwingine, baada ya usajili kukamilika, basi uwepo wa Matola kwenye kikosi hicho utaamuliwa na kocha BENCHIKHA ambaye kama ataendelea kumhitaji atabaki, lakini kama ataona imetosha basi Matola atarudi kwenye majukumu yake ya timu za vijana. Hata hivyo, katika moja ya mahojiano ya mwenyekiti wa bodi ya wakurugenzi Salim Abdalla Try Again aliyofanya, aliweza kusema kwamba kocha mkuu BENCHIKHA na kocha mkuu na benchi lake ndio watahusika zaidi katika usajili ujao, na uongozi uko tayari kufanya matumizi makubwa, ingawa wanaamini hawawezi kupata mastaa kubwa kutokana na muda kuwa mfupi. Try Again alisema hivi: usajili tutafanya kadri kocha mkuu na benchi lake watakavyotaka. Tupo tayari kuwapa ushirikiano kwa 100%. Maneno haya alisema Try Again ambaye ni mzoefu kwenye soka la Afrika tangu enzi za Fred of Simba ambalo ni kundi lililokuwa likiendesha mambo mengine klabuni hapo. Wekundu wao wa Msimbazi huenda wakafumua asilimia kubwa ya kikosi chao kwenye dirisha hili, kwani BENCHIKHA ameonekana kutokuvutiwa na viwango vya baadhi ya wakongwe ambao wengi ameanza kuwatoa kwenye programu zake na viongozi wameanza kumalizana nao kimya kimya. Kumbukwe Simba kwa upande mwingine kwa sasa ni miongoni mwa klabu ambayo inatazamwa kwa jicho la tatu kuhusiana na usajili ambao watakwenda kuufanya katika dirisha dogo la usajili. Kwa hiyo tunashuhudia kwa upande wa kikosi chekundu wa Msimbazi jukumu la wachezaji wa ndani wazawa, basi kwa upande mwingine ameweza kuachiwa Suleimani Matola, ambapo ikumbukwe klabu ya soka ya Simba mpaka sasa katika eneo la usajili wa wachezaji wa ndani wamekamilisha usajili wa Ladack Chasambi, mchezaji anayetokea katika klabu ya soka ya Mtibwa Sugar iliyopo mkoani Morogoro. Na ikumbukwe kwa upande mwingine Simba kwa sasa eneo ambalo bado watakwenda kulifanyia kazi ni eneo la beki wa katikati mmoja, bila kusahau Simba wanataka kumpata fullback wa kushoto, na klabu ya soka ya Simba wanataka kumpata winga mmoja machachari ambaye atakuwa na nguvu na kuweza kushambulia, bila kusahau kutengeneza nafasi na kushinda magoli. Na katika eneo la kiungo mkabaji Simba wanataka kumpata kiungo mmoja ambaye atakuja kuifanya Simba kuwa bora katika eneo la kiungo mkabaji akisaidiana na wachezaji Ngoma, Kanuti na Mzamiru Yasin Selemba. Kwa hiyo ndio hivyo, Simba kupitia kocha Abdelhak BENCHIKHA ameweza kumwachia jukumu la Selemani Matola kuweza kuchagua orodha ya wachezaji ambao watasalia ndani ya kikosi cha Wekundu wa Msimbazi, huku akimpa jukumu jingine zaidi kuweza kutafuta wachezaji wazao ambao wasajiliwe katika kikosi cha Wekundu wa Msimbazi. Nenda eneo la comment kwa hiki ambacho ameweza kukifanya Abdelhak BENCHIKHA kuweza kumwamini Selemani Matola. Nini maoni, nini mtazamo kama mdau wa Simba? Shuka eneo la comment na mimi nitakuja kuyasoma maoni yako. Asante kwa kuwa nasi. Bye bye.